E bwana, bado niko Mamba hapa mahali panaitwa Mkilifini, Mamba bodaboda, sio Mkilifini Mamba bodaboda. Niko na washikaji hapa, niko na wanangu. Inakuwaje?
Fresh baba, inakuwaje mzee?
Safi sana. Nakuita nani?
Mimi naitwa Ezra Gundo.
Ezra?
Gundo.
Ezra Gundo, na wewe?
Sukari ya warembo.
Ha?
Sukari ya warembo mzee.
Ah, ala, ni mbaya. Sasa sukari ya warembo. Naona siasa za hapa Mombasa zinapamba moto sana. Maisha yanasemaje lakini kwa jumla?
Kwanza nashukuru Mungu bwana, maisha yanakwenda, life inasonga dogo dogo. Nashukuru Mungu.
Kwako?
Ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana.
Okay, so naona siasa zinaenda zikipamba moto sana. Sijui kama mnaziona nyinyi.
Tunaona bwana. Hali na
Tunaziona. Hiyo ni hali ya kuleta mabadiliko sasa. Maanake serikali ya sasa hii inatupeleka vibaya. Wacha sasa ipambe tuone mabadiliko kama Mwenyezi Mungu atatutarajia.
So hapa Mombasa kuna, nikiongelea nini za juu kidogo, kuna governor 2027, kuna Mohamed Ali naona amejitokeza, kuna Abdul Swamad naona yuko pale, kuna akina Sarai, kuna akina Ali Mbogo, sijui mnawaona. Vipi, mnaongeleaje kuhusu hilo swala? Wewe kwa mfano wewe 27 nimefika, utamchagua nani?
Mimi bwana, kama vipi tunampatia huu mjanja huu anaitwa Jicho Pevu bwana. Kama vipi huyu bwana? Huyu ng'wamba bwana tunamtaka sana yani.
Kwa nini Jicho Pevu?
Ah, huyu bwana kidogo bwana naona chapakazi bwana, anatufadhili sasa hivi tuko na driving za pikipiki hapa za bure tuko nazo sasa hivi. Unaona eh? Eh bwana.
Na wewe mwanetu?
Eh? Mimi na tuko ile Abdul Swamad ambaye tuko naye. Maana mimi kusema kweli yeye ashanilipia driving school nikaenda nikapata sasa niko na leseni. Lakini Mohamed Ali mimi hajanisaidia.
Kwa hivyo wewe Abdul Swamad, huyu Mohamed Ali.
Sasa tuko kwa kipengee 2027 tutaona.
Katika hichi kipengele mnaona nani ataibuka mshindi wewe kulingana na wewe?
Kulingana na mimi namregesha tu Abdul Swamad ndo nataka achukue ushindi.
Na mbona ukaamua kuegemea sana kwa Abdul Swamad?
Nimeona matendo yake.
Kwa mfano?
Kwa mfano kama shule sasa hii term yake ya kwanza, mashule alipeleka dawati hivi juzi niliona anatupigania sisi pia.
Shule gani?
Kama Maweni hapa primary, secondary pia nimeona anatoa basari. Ye basari yake atoi kuita watu ati kujeni leo mchukue fomu za basari. Ye basari yake anapeleka moja kwa moja mpaka kwa shule. Hata ni mtoto anapewa fomu kule, pelekea mzazi ajaze aregeze, ambapo hiyo ni sure bet.
Wewe na wewe mbona Mohamed Ali ni MP lakini wetu wa Nyali hapa sio?
Kwa sasa hivi.
Lakini sasa umeamua kumpa ugavana kwa nini?
Mimi namuonea 18 hivyo mengi sana amefanya mambo mazuri. Unaona eh? Ameleta maendeleo katika hii Nyali bwana, ameleta makabros mpaka mtaani. Mimi mtaani nakoishi ni kabro mpaka kwangu bwana. Kwa hiyo si tukimpatia ugavana si anaweza endeleza zaidi ya hivyo tukasonga sisi. Eh bwana, si tunaenda hivyo bwana. Tukiona mtu analeta nini mashinani huku mpaka chochoroni bwana, makabro bwana. Sasa hii kuwa shida ya maji maji. Sasa hii tunapata raha kidogo bwana, afadhali bwana.
Safi sana. Naona hapa kuna upinzani mkubwa sana. Kuna Abdul Swamad hapa, alafu kuna Mohamed Ali Jicho Pevu hapa. Lakini nini? 2027 kila mtu anajua kura yake mahali atakapoiweka, si ndio? So tukitoka katika siasa za hapa Mombasa, acha tuende siasa za juu kidogo. Naona jana, mmeona jana Ol Kalou vile kulikuwa.
Niliona ndio Ol Kalou ile imekuwa.
Aha.
Sasa hiyo mabadiliko hiyo ndio tunataka. Manake huyu rais wetu anatunyanyasa huko, ushuru ameweka juu kila mahali, mafuta anatupandishia, mteja mwenyewe hajaongezewa mshahara. Ukisema nataka 100 vya okay, mteja analia anatoa 50. Sasa hizo ndo hasara kubwa tunaenda na hatutaki tena.
Kwa hivyo wewe uko katika wale ambao watakaokula pesa alafu wa vote no wisely.
Sisi tuko kwa Sifuna sisi. Pesa ikileta hizo ni pesa zetu, manake ni ushuru zetu hizo.
Nazila tu. Pesa tunabugia tunakula.
Pesa ni zetu hizo, manake amezisanya nyingi sasa sana. Sasa akituletea hizo kidogo, wacha turambe mazee.
Eh, na wewe?
Eh bwana.
Ah.
Kama vipi bwana? Hivyo ndio tutakavyofanya bwana. Eh, hivyo ndio tutakavyofanya japokuwa ni siri yetu lakini
Mko one term ama two term hapa?
Ah bwana.
Hapa ni one term.
Huyo bwana.
Mimi ni one term mimi.
Kasongo bwana aende bwana. Kasongo bwana amefanya mpaka sasa hivi kuchukua ID, mtoto ambaye anaanza kuchukua ID bwana analipishwa 2000, ukipoteza ID unalipa bwana. Unaona mashida zote hizo.
Lakini Mombasa wanasema ni two term.
Ah, Mombasa bwana. Mimi enyewe wengine wanasema lakini mimi kwangu ni one term. Kasongo nyumbani.
Sisi tuta change, tutaangalia yule. Hatuwezi sema two term sisi sote na tupeleke wale ambao watazidi kutumiza sisi. Sasa tunataka tu balance hizi vitu. Mwenye anaweza tumpatie.